Mara baada ya sakasaka kuwa limeendelea likitawala kwenye mitandao ya kijamii juu ya taarifa ambayo ilikuwa inamhusu Mbosso Khan ambaye ni msanii yuko signed under Wasafi WCB label. Sasa kulikuwa kuna info mbalimbali ambazo zilikuwa zina black up kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha kwamba Mbosso Khan anatarajiwa kusepa katika viunga vya Wasafi Classic. Sasa hiyo taarifa iliweza kuthibitishwa na B Levo Baba Levo, ambapo alichapisha kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba Mbosso Khan anahitajika kuondoka katika lebo ya WCB na hawezi kulipa chochote kile, kwa sababu tumeona wasanii kadhaa ambao wamekuwa wakiibuka na kuweza kuendelea na mambo mengine katika lebo ya WCB, kuna kiasi fulani hivi wanakilipa, lakini kwa maana yetu Mbosso imekuwa tofauti sana. Hilo limeweza kuthibitishwa na Baba Levo, zinao kwamba Baba Levo ni mtu karibu kabisa na Diamond Platnumz. Sasa hiyo issue iliendelea kusumbua sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu akawa anazungumza la kwake juu ya issue ambayo imeendelea kutokea zaidi. Sasa kitu pekee ambacho kipo kwenye industry sasa hivi ni kuhusiana na issue ya Mbosso. Sasa Diamond Platnumz akaona isiwe kesi, akaona isiwe noma, akaamua kuibuka kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuchoresha maandishi ambayo yalikuwa yanathibitisha kwamba Mbosso Khan mazungumzo yamekaa sawa kabisa baina yao na kuna kitu kinatarajiwa kuhappen kwa sababu 2 days zilikuwa zimepita, tuna Mbosso Khan ameweza kufuta picha zote katika ukurasa wake wa IG pale. Sasa hilo pia likaongeza kasi kwa kusema kwamba Mbosso Khan anaweza kachomoka moja kwa moja katika lebo ya WCB, bado kichwa kinaumia sana. Sasa jana kupitia ukurasa wake wa Instagram mzee Diamond Platnumz ameweza kuthibitisha kwamba Mbosso Khan ameshafika makubaliano ya pande zote mbili, so bana kuweza kukubaliana, wamefikia pazuri. Taarifa yoyote ambayo ilikuwa ina happen baina ya hapo sisi iweze kupuuzwa kabisa. Sasa nini ambacho kiweza kuandikwa na Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram, ilikuwa ni siku ya jana, kwa moja kwa moja kupitia Insta story ya Diamond Platnumz anaandika hivi. Anaandika, tumekuwa na mazungumzo mazuri na Mbosso namna ya kuanza rasmi sasa kusimamia kazi zake na tumekamilisha jambo letu vizuri sana. Tafadhali stori yoyote inazungumzwa kuhusu jambo hili Mbosso naomba zipuuzwe mpaka mimi binafsi na Mbosso tutapotoa tamko rasmi. Akaweka Simba asobana. Sasa Birevo Baba Levo akaja kukanusha tena taarifa yoyote ambayo inakuwa inamhusu Mbosso ambayo amesha kuizungumza bana, isiwe inazungumzwa tena, isihusishwe kabisa, kwa sababu imefika time sasa imeenda viral na mtu ambaye amekuwa akivujisha hizo info ni Baba Levo, B Levo Baba, na hii inakuwa inaaminika kwa sababu Baba Levo amekuwa ni mtu wa karibu kabisa na Mbosso Khan. Oh my God, oh my shit, so bana. Sasa tuendelee kuenjoy, tuendelee kupata vitu tofauti tofauti ambavyo vinaendelea ku happen kwenye game ya Bongo Flava. Kisha una subscribe YouTube channel yetu, kisha unaruhusu notification kwenye simu yako ili kwanza kuzipata update ambazo zinakuwa zinadondoka moja kwa moja. Mimi naitwa Chris Junior, Chris JR.